Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi ayyuhan nas, fa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, katika juma lililopita tulianza kuzungumzia maudhui ya liqa'ullah, kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilizungumzia kwamba ni maudhui ambayo yamezungumziwa kwa nafasi kubwa katika Qur'ani tukufu. Baadhi ya wanazuoni wanena takriban yametajika mara 24 katika aya 24 Mwenyezi Mungu azungumzia liqa'ullah, na ndani ya aya hizi azungumzia sababu za kuwa na imani ya liqa'ullah. Ndani ya aya hizi Mwenyezi Mungu azungumzia matokeo ya imani hii katika maisha ya Muislamu na matunda yake. Baadhi ya aya zazungumzia wanaokanusha kitu hiki cha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sababu zao na matokeo yao na mengi. Na insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu kwa kadri atakapokutupa taufiki tutajaribu kuyazungumzia baadhi ya mambo haya kwa kadri ya vile tutakapopundukiwa na wakati. Tulisimama katika kuzipitia zile aya au baadhi ya zile aya ili tuzione zazungumza vipi kabla ya kuingia kufanya kitu kinachoitwa istintajat, kupata masomo madarasa katika aya kama hizi. Tulisoma aya ya kwanza iliyoko katika Suratul An'am ambayo Mwenyezi Mungu akianza ameanza na neno khusran, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamekhasirika, wamepata hasara. Na inshallah tutakuja kuiona ni hasara aina gani inaomfikisha mwanadamu anayempa nyongo suala la kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaisoma aya nyingine pia iko katika Suratul An'am 154, Mwenyezi Mungu alipotuambia kuhusu Nabii Allah Musa, thumma ataina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Kaizungumzia. Tulifikia kwenye aya ya tatu ambayo iko katika Suratu Yunus, ndio tulisimama hapa katika khutba iliyopita, wale ambao la yarjuna liqa'ana waradhu bilhayati ad-dunya watma'annu biha. Aya ya nne Nilisherehe aya juma iliyopita kiasi fulani, namna mwanadamu anapokosa hisabu katika kuangalia maslaha ya haraka madogo, akatupa maslaha ya makubwa lakini ya kuchelewa. Aya nyingine iko katika suratu Yunus pia, na hii aya pia yaiweka liqaullah katika tabia nyingine ya kibinadamu ambayo ni al-ajala. Mwanadamu ameumbwa ni ajula kama ilivyotuambia Qur'an, apenda haraka, mambo ya haraka, sawa katika kufaulu mambo yake na sawa katika pia kuvumilia matatizo. Na ndio baadhi ya wanazuoni, na hili ni kaida imetoka kwenye falsafa, imeletwa katika maisha ya kijamii, akinatuambia hakuna tayyul marahil. Tayyul marahil, kila jambo ni lazima lipite kwenye stage. Huwezi kuruka nasari mpaka university, huwezi, kwa sababu zile ni ngazi ambazo za kupandisha wewe polepole, na katika kila ngazi ya kutayarisha kufika kwenye ngazi inayofuatia. Na unaporukishwa ngazi huwa ni sababu ya kukuporomosha katika zile ngazi za juu. Na hivi ndivyo watu watakana na hadhari. Na haya si mambo ya masomo peke yake, hata katika maisha yetu ya kijamii kuna watu wana haraka, na haraka mara nyingine ndio hukusababisha kukikosa kile unachokitaka, kwa sababu ukikipata unachokitaka wakati ambao bado haujafika kitakuangamiza, kwa sababu huyawa tayari ukipokea kile unachokitaka. Na kwa sababu tabia hii tunayo sisi, tunataka kumpekesha na Mungu pia. Sasa utakuta hata katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia mtu akiwa kwenye matatizo, mtu akiwa kwenye mambo ayataka, pia katika dua zake amtaka Mwenyezi Mungu amfuate kasi yake. Na Mwenyezi Mungu mara nyingine kukupa kile unachokuomba huwa kukuangamiza, ndipo anapokuchelewesha. Na ndio ukisoma baadhi ya hadithi za kwambia kuna baadhi ya dua Mwenyezi Mungu huziziwia asikujibu kwa maslahi yako, kwa sababu kile unachokiomba kwa wakati ule wewe ingawa wakiona ni kitu cha kukufaa, lakini ndio kitu cha kukuangamiza. Sasa isikizeni hii aya, Mwenyezi Mungu asema walau yu'ajjilu Allahu linnasi ash-sharra isti'jalahum bil khair laqudhiya ilayhim ajaluhum fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Kanuni muhimu ya kimaisha hii, ndugu zangu, na maudhui ni marefu sana na tutajaribu kuyafupisha. Asema lau Mwenyezi Mungu atawafanyia haraka watu kuwalipa shari kama vile wao wanavyokuwa na haraka kupata kheri. Zani lau Mwenyezi Mungu atafanya haraka kuwalipa watu kwa shari wakati wakikosea, walipe hapa hapa duniani na kwa haraka, kama vile walivyo na haraka wao, yani kama tabia yao ya haraka wanapotaka mambo ya nini ya kheri, basi Mwenyezi Mungu asema laqudhiya ilaihim ajaluhum, ulimwengu ungeisha, ulimwengu ungeisha. Kwa mfano tu wewe, maasia anawaasiwa Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu, lau tutafunguliwa pazia hata yale leo tunayoyaona wazi yanapofanyika wazi wazi, lau tutafunguliwa pazia tuone jinsi Mwenyezi Mungu anavyovundiwa amri zake, jinsi Mwenyezi Mungu zinavyokiukwa au inavyokiukwa mipaka yake, Kisha tukataka Mwenyezi Mungu aendeshe hunu ulimwengu kama meneja anavyoendesha kazi yake. Ukikosa na kupunish, ukikosa na kupunish. Na Mwenyezi Mungu angekuwa ufanya hivyo, kungebakia mtu hapa duniani? Ungeniambia wangebakia watu wema wangapi? Wangapi? Ehe, washabakia. Umebakia peke yako katika ulimwengu, utafanya nini? Utakutolea kichwa, na inshallah tuko karibu na siku zake. Inshallah juma litakalokuja ndio tutakuwa na hauli ya mzee Said Alwi, mzee mwenye, inshallah baada al-maghrib hapo. Siku moja nakumbuka wakati almarhum Said Hussein uko hai bado, na ndio mudiri hapa, kukawa kuna matatizo, kukawa kuna zikwazo, hali ya kiuchumi ilikuwa mbaya sana katika kituo, kupigwa zita kila upande, kukatiwa misaada kila upande, na propaganda nyingi. Idadi ya wanafunzi ilikuwa kubwa. Wakati huo mimi nakumbuka ndio nilikuwa storekeeper, ndio nilikuwa nikishika store, najua ile hesabu ya kinachoingia katika chakula na kinavyotoka, madeni katika maholsela. Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye mitingi, marhum akamwambia maneno haya, akamwambia mzee marhum Said Hussein, wote marhumin, akamwambia mzee, mimi nina pendekezo. Akamwambia pendekezo gani? Akamwambia sisi tumeweka vijana wengi sana hapa kusoma, na ukipiga tochi asilimia fulani si ndogo ni watu hawako kwenye malengo ya kusoma hapa, wamekuwa wakitizia. Wako wasomao na wako ambao wamekuja na safari zao. Mzee amuuliza, he, watakaje? Akamwambia, kwa nini sisi hatutoi tukabakisha kitoto kidogo tu, wale ambao wataka kusoma kihakika na wale ambao wana bidii ya kusoma, tutakuwa tumepunguza kiasi fulani idadi hii na mzigo mpaka tutakapoweza. Maanake mzigo ulikuwa mzito, kusema ule kwetu tunachukua chakula. Allah yarhamu mzee Bazahi, mzee mwenyewe Bazahi, Mungu amrahamu. Nakumbuka hivi tumekwenda na mzee dukani, awaambia watoto wake, huyu mzee mwenye atatukua chakula atakavyo, msimuulize mpaka siku atakapokupata pesa mwenyewe atakuja kufanya nini? Kulipa. Na kama hakupata msimfuate. Na hapo tushamaliza miezi 6 sisi tulikuwa chakula. Sasa mzee amwambia marhumu, he, watakayo mwambia nataka tupunguze idadi. Akamwambia neno moja la hikma sana ambalo mimi ulinukuu, sijalinukuu kwenye public hivi, ulinukuu katika zikao. Akamwambia kuna wenye kusoma, kuna na wenye kushirikiza wenye kusoma. Sijui umenielewa sana. Kuna wenye kusoma, kuna na wenye kushirikiza wenye kusoma. Ukiondosha wenye kushirikiza wenye kusoma ni kama kuondosha washangiliaji mpirani, mechi haitakuwa tamu. Kisha akamwambia ule namba 1 ule anaofurahia siku ile kupewa zawadi kwamba ametoka namba 1, lao si wale waliofeli, ile namba 1 ingekuwa na kima gani? Sijui umenielewa vizuri sana. Angebaki yeye tu pale klasini ndio namba 1. Kila siku tangazwa namba 1 yeye. Inao tamu mpira unao tamu wa mechi timu nzuri ibaki pekee, timu zingine zote tuziue. Kwa hivyo utakuta hata zile za kufungua 7, zile za kufungua 8 na zile za kufungua 10 zinao mchango pia katika nini? Katika kuifanya ile ilotauliwa besti ndio itauliwe besti. Sasa hata wale unaowaona ni waovu katika maisha ya dunia wanao mchango kumfanya ule mzuri aonekane ni mzuri. Jaribu uangalie maisha kwa mtazamo huu.
Kuna watu wao wapenda kuona mambo yakenda smooth tu, sio kwamba watu wote mwaumini, watu wote wazuri, watu wote wamefaulu, ingekuwa kuna shida. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia walau yuajjilu Allahu sharra linnas au walau yuajjilu Allahu linnasi asharra isti'jalahum bil khair, lao Mwenyezi Mungu atafanya haraka kila anayemkosea amlipe, amwangamize kama vile alivyoangamiza kina Firauni. Maisha yangekuwa na natija gani katika dunia? Hakuna Mwamerika, hakuna Mwingereza, dola zote zimeangamizwa. Kweli wana matatizo yao, wameleta ni makaruni, ni mabopari, lakini wana mchango wao pia katika hii dunia, kwa sababu ustaarabu wa kidunia si ustaarabu anaoweza kujivunia mtu mmoja ama taifa moja ameujenga ustaarabu wa kidunia. Ustaarabu wa kidunia na maendeleo yote ni mrundiko wa mamia na maelfu ya miaka, kutoka ule aloanza kutengeneza kisu cha jiwe, ule ndo alomfahamisha mwanadamu kuna kisu mpaka tukafika kisu hiki tulicho nacho. Na namba 10 haiwi ni 10 kama haikuanza namba 1. Ukiondosha 1, 2, 3 mpaka 9, itabaki ni ngapi? Ni 10. 10 ilitoka wapi bila ya hizi 9? Hili ndio Mwenyezi Mungu anataka kutufahamisha. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia vipi? Katika mtihani wake mkubwa kuwawata watu wanaofanya makosa waendelee kufanya makosa. Ni katika ile mtihani ya kuwaangalia ni nani yarjuna liqaana, kwa sababu siku ya malipo kwa Mwenyezi Mungu si duniani, ni akhira. Ndio akatwambia mwisho, fanadharu alladhina la yarjuna liqaana fi tughyanihim ya'mahun, tukawawata wale ambao hawatarajii kukutana na Mwenyezi Mungu, yani hawana imani ya kukutana na Mwenyezi Mungu, hawa watawatwa katika upotevu wao wakizidi kwenda kiutoro. Hizi ni katika aya ambazo zina masomo. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu amekuja kutuonesha kwamba kutokuwa na focus ya kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ukiikosa ramani hii, basi dalili zilizo wazi pia huwezi kuziona, kwa sababu ushakosa nini? Ramani na focus. Leo katika dunia kuna aya nyingi, alama. Aya hapa ni kwa maana alama na ishara zilizo wazi kukufahamisha wewe kwamba Mungu yupo, Mungu afanya kazi. Lakini kuja kukafinikika pazia, wasomi wa kisawasawa, hata watu wa kawaida wakashindwa kuziona alama zile. Sababu ni nini? Ni natija ya kukosa imani ya kwamba tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mmoja ameandika katika maneno ya hikma, asema ajabu ya ulimwengu, wale walikuwa wakitaka kumtia motoni Ibrahim, na kabla ya kumtia motoni Ibrahim palikuwa na mjadala mrefu wakimtaka Nabii Allah Ibrahim awathibitishie Mungu kwao. Nabii Allah Ibrahim alikuja na imani kwamba kuna Mungu, na Mungu ninayemwamini mimi ni tofauti na nyinyi mlivyo, na hawa wenu si miungu, wangu wako hivi hivi. Wakumbuka ule mjadala mpaka ule Namrudi alipomwambia dalili yake, akamwambia Mwenyezi Mungu Mola wangu yuhyi wa yumit. Akaita watu wawili kutoka jela, mmoja akamuua, mmoja akamwata hai, ambao pia kuna mughalata. Hiyo si maana ya kuua na kuhuisha, sababu ule alomwata hai hakumuhuisha, ule tayari ana maisha, alompa nani kabla ya yeye kumwata hai? Nabii Allah Ibrahim akamwambia Mola wangu yati bishamsi minal mashriqi ila al-maghribi fa'ti biha min al-maghribi ila al-mashriq fabuhita. Sasa huyu jamaa asema La ajabu si hapo, na haya mtayaona katika ulimwengu wa leo, hususan katika ulimwengu wa ulahidi na watu wakanusha Mungu. Yule anayeliabudu sanamu akalitengeza yeye, kisha akaliekea ulinzi, kisha sanamu lile likaja likavundwa lisiweze kujitetea. Amuuliza Nabii Allah Ibrahim dalili za kuthibitisha Mungu, akisahau kwamba yeye dalili za kuabudu lile sanamu ni gani? Sijui mmenielewa vizuri sana. Tuatane Nabii Allah Ibrahim, tunene Mungu wa Nabii Allah Ibrahim hako. Aha, wewe unaoabudu hii sanamu una dalili gani za kuweza kulithibitisha hili sanamu ni Mungu? Na hapa ni katika aibu kubwa sana. Usijifundishe sana kuataka kama Uislamu tunaolelewa leo. Sasa vijana, nisikilizane vizuri sana katika hii nukta. Uislamu wa kuataka peke yake ukasimamishwa wewe kwenye dogo unaloliamini huwezi kujitetea. Na ndio utakuta leo vijana wengi wakorogwa akili zao na walio nje ya Uislamu, kwa sababu mashehe wametupa mada za kuzozana na mada za kurushiana, ndiyo imekuwa yani ajenda katika maisha ya mtu Muislamu, na hususan baada ya kuya hii mitandao. Angaliani leo kwapotezwa masaa na masiku wataka kuthibitishwa barazanji ina shirki ndani ama haina shirki. Waendelee, mimi hainihusu. Suala leo, masuali yanayotoka kwa walahidi kuhusu uwepo wa Mungu. Na mara nyingi wajua, ukiishi katika pango, mara nyingi changamoto huzioni zaidi ya pale kwenye pango unaoishi wewe. Utaona tu masala ya kuvuya, masala ya nini. Lakini leo vijana wengi Europe waenda hivi, waenda mrama. Tutaja kuuliza ninyi mwasema kwamba Mwenyezi Mungu huko kwamba sitaki nitupe suala kisha nisilijibu lilete matatizo na ni ngumu, lakini nawapa kama mfano, na tafadhali usilitukue hili suala, lataka majibu, limetungiwa zitabu. Nyinyi muamini Mungu huko Mungu wenu ni mwadilifu ndio. Sasa yule mtoto mdogo anayekuja kugharikishwa na mitetemeko ya ardhi na nini, una uadilifu kwako? Tafadhali jibu. Jawabu itakao kutoka mara nyingi hapo tumefundishwa kuna adhabu. Sasa muingilia Mungu, sio? Nitarukiwa. Kama ule mmoja alikuwa akisoma kwa shekhe akamwambia kesho siku ya kiyama hakuna kivuli. Mwanafunzi akamuuliza yu aliko au mwangaza huko? Akamwambia huko. Akamwambia kutakuwaje kuwe na mwangaza msio na kivuli? Una adhabu, toka hapa darasani kwako. La, mantikia. Ukiwa na mwangaza kutakuwa na nini? Na kivuli. Sasa pengine miili yetu ya kule akhira itakuwa ni miili tofauti kwa kiasi, haireflect ikatoa nini? Kivuli pengine. Sitaki kuingia kwenye masala haya, lakini leo kuna shubuhati zinaolenga Muislamu Uislamu wake katika kila pande, na watu hawawezi kujitetea kwa sababu tunazolishwa ni vitu zingine na ni vitu za kurusha. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat qala alladhina la yarjuna liqa'ana i'ti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu zenye dalili wazi wazi, wao wakimwambia tuetee nyingine, sio hii, tuetee dalili nyingine, tuetee mifano iliyo wazi. Yani washakuwa tongo, hawaoni tena kile wanachopewa na vile kilivyo wazi kwa wengine. Na ndio Moja katika sababu ya kukataa au matokeo ya kukataa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anataka kufikisha kwenye mizozo. Yale aya yasema, waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu au nara rabbana. Wasema wale ambao hawataraji kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau tutateremshiwa malaika. Masala ya kuja kuongozwa na binadamu la. Na hii ni fikra muhimu ya kijamii. Vipi mwanadamu atatuongoza kama sisi? Vipi mtu ambaye baadhi ya aya twamuona huenda sokoni, ushikwa na maradhi, ushikwa na huma na nini, yeye aje yeye ndo awe kiongozi wetu? Hapa ateremshe malaika au Mungu acommunicate na sisi moja kwa moja, kila mmoja apokee wahi. Yani maana yake ni tahwilul bashari ila al-anbiya jami'an. Ukisha kuwasiliana na Mwenyezi Mungu akakupa wahi, ni maana wewe ushakuwa nani? Ushakuwa mtumi, ushakuwa nabii. Kwa hivyo wao wataka kila mmoja apokee wahi kivyake. Haya ni matatizo tuko nayo katika jamii kwa sababu ya kutoziona aya za Mwenyezi Mungu. Na aya nyingi ndugu zangu tutakuja kuzisoma mbeleni kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapo kutupa uwezo. Vile vile katika Qur'ani kumetumika baadhi ya maneno mengine yenye maana ya hili neno tunataka kulizungumza, liqa'ullah. Mathalan turadduna, katika baadhi ya aya sema wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, yani mutarudi wapi? Kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Munqalibuna pia limetumiwa neno wa inna ila rabbina lamunqalibun, yani twarudi, twenda kuzunguka, ni kama wenda huko kisha warudi. Haina maana ya rajaa. Pia limetumika neno turjauna mara nyingi kwenye Qur'ani, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yuhsharuna, watafufuliwa kwenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La muhimu ndugu zangu, leo nataka kumalizia na nukta hii. Mara ngapi tutakutana na Mwenyezi Mungu? Suala pengine la ajabu. Watu wote watakwambia mara moja, yani siku ya Kiyama ndio tunaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu alikutana na sisi mwanzo, katikati na mwisho. Zitu safari muhimu sana. Mwanzo alikutana na sisi kivipi? Mwanadamu uwepo wake si huu wa kuzaliwa, sio mwanzo wako siku ile uliozaliwa, ni mwanzo wa mwili wako siku ulipozaliwa. Kwa lugha nyingine, ni mwanzo wa mwili wako au wa ruhu yako kutiwa katika kiwiliwili pale ulipokuwa tumboni kwa mamako mpaka ukazaliwa. Sasa wewe unapoulizwa umri wako ni miaka mingapi, ukanena mimi mathalan ni miaka 40, mimi ni miaka 30, mimi ni miaka 50. Miaka 50 haifupishi uwepo wa maisha yako. Wewe ulikuwepo kabla kuingia kwenye mwili wako. Na haya masala yamezungumzwa kwenye Qur'ani. Ruhu ya mwanadamu iko mbele kabla ya mwili na itabaki baada ya mwili. Na haya ndio tunaoyaamini maisha ya kaburini ama maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha gani? Tunaposoma hii aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, bal bado wako hai. Wako hai vipi? Na miili yao ishafanya nini? Ishaepukana na ruhu. Wako hai kiruhu. Maisha ya kibarzakh ni maisha ya kiruhu. Kwa hivyo ruhu yaendelea kuishi, ruhu haifi.
Ni mwili na ruhu huepukana, mwili ukaharibika ukaoza, ruhu ikafanya nini? Ikabaki. Na siku ya kufufuliwa ni siku ya kuregeshwa ruhu kuungana tena na nini? Na mwili. Hii ruhu kabla haijaletwa, sisi twajua habari za baada ya kufa, si msikitini huelezewa kutakuya munkari na nani na nakir kaburini, watakuuliza man rabbuka wa ma dinuka wa ma nini. Sisi tukiwaombea walioko kaburini tuambia Allah, Allahumma ja'alha rawdatan wala hufratan min hufari nar. Kwa hivyo kuna maisha katika ulimwengu ule, na maisha yale yaweza kuwa ni sampuli ya pepo na mara nyingine yaweza kuwa ni sampuli ya moto. Kwa hivyo wale waishi bila ya mwili. Maana kuna mmoja aliuliza swali, kama mtu amezama baharini akaliwa na samaki, kisha sasa sisi tuambiwa kaburi tambana mtu, sasa ule itambana vipi? Hakupatikana kutiwa kwenye ardhi. Hii fikra imejengwa kufikiria kwamba maisha ya kaburini ni maisha ya kimwili, si maisha ya kimungu. Nirudi, ruhu ilikuwepo kabla ya Mwenyezimngu Subhanahu wa Ta'ala kuzitia katika miili. Dalili Suratul A'raf 172 mpaka 175. Twaisoma hii aya na napenda rudiani muisome, na wale wawezao kutafuta translation ya Kiingereza, ya Kiswahili, isomeni kwa vizuri. Mwenyezi Mungu atuambia wa idh qala wa idh akhadha rabbuka, kumbuka, kumbuka, tabu kukumbuka. Wakati gani alipotukua Mola wako mlezi? Kwa nani? Kwa wanadamu. Lakini walipokuwa wako katika miti ya migongo ya wazazi wao, sio katika kizazi cha mamako. Sawa? Kabla ya hapo, yani kabla hujaingia katika kizazi cha mamako, yani ulipokuwa katika uti wa mgongo wa nani? Wa baba zao. Dhurriyatahum, wao na zizazi zao ambao hata katika uti wa mgongo bado hawajaingia, na watakachokukizaa ila yaumil qiyama, ambacho haki yaya mpaka yeo kingine. Mungu asema huko nyuma ashazungumza nao. Alitukua ahadi gani? Ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Aliwakusanya akawauliza, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Qalu bala, wakamwambia ndiyo ya Allah, wewe ndio Mola wetu. Shahidna, wewe ndio Mola wetu. Shahidna, tumeshuhudia. Kisha Mwenyezi Mungu anambia msije baadaye mkanena maneno mengine na siku ya kiyama mkaja mkayasahau maneno hayo. An taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Kuna wa ulimwengu wa uita alamu dharra, wanazuoni wa uita alamu dharra au alamu arwah, ni ulimwengu alikuwepo mwanadamu kiruhu. Kisha kuna ulimwengu wa pili unaitwa alamu arwah, ni ulimwengu wa matumbo ya mama. Kisha ulimwengu wa tatu ni ulimwengu wa dunia, ndio huu tunaoishi sisi, tuko stage ya tatu sisi. Kisha ulimwengu wa nne ni ulimwengu wa barzakh. Kisha ulimwengu wa mwisho wa tano tutaufikia ni ulimwengu wa nini? Yaumul Qiyama, ndio liqaullah. Sisi tuko katikati, huku nyuma tumepita kwenye ulimwengu miwili. Utaniambia lakini ustadhi, haya mambo ni magumu, hono ulimwengu wa kwanza mimi siukumbuki. Nakwambia, je, ulimwengu wa mamako ukumbuka? Wa matumboni wakumbuka pale ulipokuwa uko matumboni? Ulikiishi vipi? Ulikicommunicate vipi? Ulikuwa ukila vipi? Waweza kutuelezea siku zile kama unavyotuelezea siku za utoto wako ulipokuwa uko skuli? Kwamba kuna siku moja nilifanya kadhaa, nikatoka nikafanya kadhaa. Yaani uko na zile dhikrayat, memories ambazo waweza kuzieleza katika matumbo ya mamako. Waweza kukanusha kwamba wewe ulikuweko katika ulimwengu ule. Kutokumbuka kwako yaliyotokea katika ulimwengu ule haimaanishi kwamba wewe hukuweko katika ulimwengu ule. Na kesho, ndugu zangu, tutakwenda katika ulimwengu mwingine, tutauona ulimwengu huu wa dunia pia tumeupita kama ulimwengu wa mama yetu, wa matumboni kwa mama.
Kaannaha ashiyatan au duha, kama tumeishi dakika 5 tu peke yake. Hiyo ni makutano ya kwanza wanadamu waliokutana na Mwenyezi Mungu kiruhu, wakakiri kwamba watamwabudu. Makutano ya pili ni hapa duniani. Lakini makutano ya hapa duniani, ndugu zangu, si ya kila mtu. Ni nafasi anayo kila mtu, lakini si kila mtu anaifikia. Na hapa ndipo mahala tunapotaja kujilelea roho. Mwenyezi Mungu atuambia hizi habari ninazowapa za kuhusu siku ya Kiyama, hizi habari ninazowapa kwamba Mwenyezi Mungu upo, malaika wako, utendakazi wa Mwenyezi Mungu upo. Imani yako inapolelewa ikakuwa, hufika wakati ikawa ni kama mambo unayoyaona mbele ya macho yako. Na wako watu wamefika, wakiwemo mitumi, wakiwemo watu wema. Na Qur'ani yathibitisha kwamba mwaweza kufika. Kwenye Suratul Humaza, kama sikukosea, someni vizuri Suratul Humaza, nifunge hotuba yangu. Wailul likulli humazatin, ama sikukosea, si ndio ile kalla sata'lamun, sio? Ni sura gani? Alhaakum, afwan. Kalla sata'lamun, thumma kalla kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Mwenyezi Mungu asema koma, mtajua hapa duniani. Thumma kalla, kisha koma, sata'lamun, mtajua hapa duniani. Kalla koma, law ta'lamuna, hapa duniani, ilma al-yaqin, lau mutafika kwenye marhala ya ilmu ya yaqin, latarawunna al-jahim. Kuanzia hapa duniani mtauona ule moto wa jahannam, ile pepo. Thumma, kwa walosoma na hao tarahi, sio? Kisha baada ya kuona hapa duniani, thumma latarawunnaha aina al-yaqin, siku ya kiyama mtakuja mtauona mara ya pili. Lakini siku ya kiyama mtauona kwa aina al-yaqin, hapa duniani mtauona kwa ilmul yaqin, ilmu ya moyo. Na ndio ule mwanafunzi wa Imam Ali siku moja alipomkuta Imam Ali aswali, alimuuliza araaita rabbaka, wewe wamswalia Mwenyezi Mungu, umemuona Mola wako? Imam Ali akamwambia wa kaifa a'budu rabban lam ara, vipi nitamwabudu Mungu sijamuona? Ule akaona ajabu, labda amemuona kwa macho. Mama akamwambia la, sikumuona kwa macho, nimemuona kwa ilmu ya yaqini, nina hakika yupo. Kama vile wewe una hakika akili yako iko ndani ya bongo na hujaiona. Kama wewe unapokuwa na hakika ndaa imekushika, umwambia mkeo uniletea chakula, kwambia nini? Kwambia mimi nina ndaa. Akikwambia nioneshe, waweza kumuonesha? Akikwambia nigusishe, waweza kumgusisha? Waweza kuitoa ndaa ukamwekea yule meza, ukamwambia mke wangu ndaa uniua hii, lakini waisikia ndaa ile, wewe mwenyewe huioni, wewe mwenyewe huijui rangi yake, wewe mwenyewe huijui ni baridi, ni moto, ni ngumu, huparaza, huipati kwa hisia zako tano, lakini una hakika kwamba wewe una nini? Una ndaa, na hakuna mtu aweza kukanusha. Haya ni katika masala, nitakoma hapa na naona mtanisamehe kidogo, leo nimekwenda hali ya juu sana. Kwa wale ambao pengine umeona hawakuweza kuzitukua, wazibebe kwa kadri ya haja. Ndugu zangu wapendwa, nasikia statement juzi ya rais, nataka kumaliza nayo, akizungumza masala ya kupunguza digrii. Kama sijui katika siaki gani akizungumza, lakini mimi mara kadhaa nimetahadharisha hapa na napenda tena kutahadharisha. Tuna janga la tukabili na tutakuja kuliona matokeo yake baada ya muda, na tutakuwa tumechelewa, kama vile tulivyochelewa kusoma, tukaatwa nyuma, tukaambiwa tuko nyuma kielimu, pamoja na kwamba hayana ukweli kiasi kikubwa maneno haya. Na naona sasa tunaenda kuingia kwenye tatizo lingine. Leo wasomi Ni wengi kuliko nafasi za kazi, na wengi husomea kazi, na wanaosomea kazi pia hawajakosa, lakini neno kazi kwao pia lina maana finyo. Ukimuuliza kazi, concept yako ya kazi nini? Ni kuandikwa kazi ofisini, na zaidi siku hizi kwenye county government. Kazi kwake haimaanishi kwamba yeye ni arudi awe plumber, hiyo si kazi. Arudi awe ni mtu wa kufanya wiring, hiyo si kazi. Arudi yeye awe ni mfanyabiashara wa kuuza duka la nguo, hiyo si kazi. Arudi, arudi, endelea. Kazi kwa mafuhumu ya vijana zetu wengi walioko ma university ni atoke pale aweko ofisini kwenye meza na kiti, amevaa na suruali na ametakini. Na idadi ya wanaosoma na idadi ya nafasi za ofisini haifiki hata 1%. Hata hiyo county kwani na nafasi ngapi? Sasa twaja kwenye janga la kwamba family ya kimaskini leo imetumia mamilioni ya pesa kusomesha watoto wawili watatu ma university, mamilioni ya pesa. Kesho wamegraduate waketizie na wewe hungoja upakue wale. Wewe umechukua mikopo, umekwenda asfala safilina, umeondosha pangine zishamba, ulikuwa una asset kishamba kimoja kiwili, pia umekisukuma kimekwenda, umetumia milioni 4 milioni 5, na baada ya hapo mzigo ukuembete wangoja kumlisha. Na akikuuliza kwambia baba hakuna kazi. Hapa ni mahala muhimu sana patakapaangalia, na nisifahamike makosa, siko dhidi ya watu kusomesha, lazima tusome, lakini turudi katika mafuhumu ya kazi ifafanuliwe vizuri. Na haimaanishi kwamba wewe una degree huwezi kufungua duka ukazana. Haimaanishi kwamba wewe una degree huwezi kuwa fundi wa kujenga. Haimaanishi kwamba wewe una degree huwezi kuwa plumber. Haimaanishi nenda huwezi kuwa mkulima. Huwezi. Kazi zipo tungu mzima, na ndiyo kazi ambazo za wapandisha watu. Na wale waliokulea wakakufikisha wewe hapo hawakuwa na kazi hiyo unaoifikiria wewe. Wao waliweza kufanya kazi zile unazoziona wewe si kazi, wakakufikisha wewe ulipofika hapo. Wewe uliofika hapo umekuwa kula mpaka sasa hula kwa wale wanaofanya kazi zile. Hili ni nukta muhimu sana watu waione. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.